Serikali ya Marekani inasema TikTok lazima iuzwe, la sivyo ikabiliwe na uwezekano wa kupigwa marufuku nchini humo kwa mujibu wa ripoti. Programu hiyo ya kushirikisha video inayomilikiwa na kampuni ya Kichina ByteDance inashutumiwa kwa kusababisha hatari ya usalama wa taifa kwa kukusanya data kutoka data za mamilioni ya watumiaji. Ombi la kubadili umiliki kwa mara ya kwanza imeripotiwa katika jarida la Wall Street Journal WSJ na TikTok. Kampuni hiyo inasema mauzo ya kulazimishwa hayatabadili usambazaji wa data au upatikanaji wa programu ya TikTok. Ikulu ya White House bado haijajibu ombi la BBC News la kutaka kauli yake. Kwa miaka kadhaa sasa, maafisa wa Marekani wamekuwa wakielezea hofu zao kwamba taarifa au data kutoka kwa app hiyo maarufu zinaweza kuangukia mikononi mwa serikali ya China.